Tumesema every Monday tunakuwa na cleanups zetu kwa makundi makundi, na tumeipanua tena mbele tukasema tarehe ya kwanza, Jumatatu ya kwanza ya kila mwezi tutakuwa na shughuli kama hii. Lengo letu ni kuona kwamba hii bustani inaendelea kuimarika na inaendelea kuwa safi zaidi. Kwa hivyo hongera kwetu sote. Sifa ikija haitakuja kwangu kama mimi, lakini ni sifa kwetu sote. Mama Ngina ni mimi na nyinyi, na tutaendelea kuijenga pamoja kwa kushirikiana. So niseme shukurani nyingi kwenu kwa jinsi ambavyo tumejitolea, na naamini wachache hawakuweza kufika, wengi tumefika. Wale wachache ambao hawakuweza kufika labda wana sababu zao tofauti tofauti, isiwe sababu ya kuturudisha nyuma. Wakati mwingine tukasema mbona fulani hakuja, kwa hivyo na mimi mara hii siendi. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa pamoja, kwa sababu ufanisi unafanywa watu wakishirikiana pamoja. Nyinyi wenyewe mnaona jinsi inaendelea bustani yetu kuimarika. Ni juzi tu nimekuwa Nairobi na tumepata sifa nyingi sana kutoka kwa wizara. Nafikiri hata hivi karibuni huenda tukaja tukapewa tuzo la bustani safi zaidi ndani ya Kenya yetu. So haya yote yamekuja kwa sababu ya kushirikiana. Mimi ninachowaomba, tuendelee kushirikiana kwa mambo mengi. Usalama ni muhimu. Mbali na usafi, usalama pia ni muhimu. Si ni kweli? Na nyinyi ndio watu mnakutana na wageni kwa mara ya kwanza wanaoingia. Tafadhali, ukiona kama mtu anakutatiza na unaona hana mienendo inayokufurahisha, ni vyema kuleta habari kwa ofisi au kufikisha habari kwa walinda usalama pale, ili kama kuna shida itatuliwe mapema kabla ya madhara kutufikia. Tumeelewana? Nyinyi ndio mnakutana nao mwanzo, na ukiona chochote cha kutia tashwishi, tafadhali fika ofisini. Kama unaona ni mbali, nyote nafikiri mna namba yangu, nipigie au tuwajulishe walinda usalama. Hii boma yetu itaendelea kupendwa, ikiendelea kuwa safi na vile vile ikiendelea kuwa na usalama. Hakuna mtu atakayekwenda mahali ambapo hapana usafi, na hakuna mtu atapendelea kuenda mahali ambapo hapana usalama. Pia niwakumbushe, bustani hii ina sheria, bustani hii ina utaratibu na mipangilio ya jinsi ambavyo tunahitaji kufanya biashara zetu. Tafadhalini wenzangu, tuziangalie shughuli zilizotuleta hapa. Hatukuja hapa kuzozana, hatukuja hapa kutukanana. Sisi tumekuja kutafuta chakula ya watoto kwa utulivu, na tuipatieni. Nyinyi ndio mtaipatia hii bustani hadhi yake, nyinyi ndio mtaipatia hii bustani sifa yake. Ikichafuka sifa ya Mama Ngina, imechafuka sifa yetu sote. Ikienuka sifa ya Mama Ngina, imeinuka sifa yetu sote. So wenzangu, naomba tushirikianeni. Mimi kitu ambacho sitaweza kukikubali ni watu wamekuja hapa, watu wazima na akili zao, tunaanza kuona watu wanashikana mashati au wanaanza kutukanana. Hapo nitachukua hatua kali. Si ni sawa? Kwa sababu hatukuja hapa kupigana, sio? Wala hatukuja hapa kutukanana. Tukuje tutafute chakula ya watoto kwa utulivu, si ndio? Na turudi nyumbani kwa utulivu. So mimi nawashukuru sana na nimependa kazi yetu venye tumeifanya, lakini pia niwaambie kama kuna mahali tumeona kwamba tumepata kasoro, hiyo lawama nitaibeba. Sawa eh? Hakuna ambaye amekamilika kwa hii dunia, si ni kweli? Kwa shughuli ya leo, kama umeona kuna kitu kimekukwaza, tusamehe.
Lakini naamini sote tuna furaha. Kama tuna furaha tujipigie makofi. Na kama tumekwazika pia tujipigie makofi. So ili kutambua umuhimu wa usafi hapa ndani, mimi nimehusisha majaji wangu. Majaji mnawajua, sio? Nimehusisha sijui kwa Kiswahili, watu wa kuangalia ni nani anajituma zaidi katika usafi katika kila kitengo. Katika kila kitengo. Kila kitengo ni kwamba tuna Kakoma ya juu ambayo iko Mzee Chondo, kuna Kakoma ya chini ambayo ni hapa kwetu, tuna wapiga picha, tuna watu wa ice cream, tuna watu wa cowrie shells na balloons, na vile vile tuna funfair. Hivyo ni vitengo vyote ambavyo viko hapa ndani. Na katika kila kikundi tumepata yule ambaye anajituma, yakija mambo ya usafi yuko mstari wa mbele. Hatuwezi kuwa sote pamoja, si ni kweli? Na nimesema tuwe tunawatuza ili kila mtu awe na nia ya kujisukuma ili ile lengo letu liweze kutimia. So kwa haraka, bila ya kupoteza wakati, tumewatayarishia kitu kidogo wale ambao tutawataja hapa. Na hawa leo watapata lunch juu yangu.
Ali Noor! Ali Noor! Ali Noor! Ali Noor! Coordinator! Coordinator!
So kwa haraka haraka ili tukafanya shughuli zetu. Wa kwanza, majaji wangu waliniambia upande wa Kakoma hii ya chini, nimepewa jina la Masha, mimi simjui, Masha Karisa Mwangola. Hebu songa mbele. Ni kweli eh? Majaji hawakupendelea eh? Njoo Bwana Karisa. Majaji hawajapendelea eh? Ni kweli apewe? Apewe. Bwana Karisa njoo bwana. Lunch ni juu yangu ya shilingi 200 leo. Endelea kushughulika vizuri. Si mnaona? Mama Ngina hatuna ubaguzi wala mapendeleo. Asante Bwana Karisa. Upande wa wapiga picha. Wapiga picha mupo? Wapiga picha muko? Jina niliopewa na majaji ni la Bwana Thomas Kichokola. Apewe? Ni sawa? Ni sawa? Ni nani Kichokola? Aya, mpeni makofi. Jokes. Apewe? Mmekubali? Sawa sawa. Watu wanakupenda sana bwana. Nasikia unaitwa Chokes.
Cheka basi. Salimia watu hivyo. Wewe na haya vaa vipi bwana?
Sawa sawa. Mpeni makofi yake bwana. Kitengo cha ice cream. Ice cream mupo? Mko wapi? Toa mikono juu. Aha. Ice cream, majaji walinipa jina la Abraham Ndungo. Apewe? Apewe? Lunch juu yetu bwana. Haya, Kakoma ya kule juu munaijua, sio? Munajua Kakoma ya kule juu? Munaijua? Hamuijui. Munaijua? Nimepewa jina na majaji, sijui ni nani huyu, anaitwa Chondo Mwarua Chondo.
Salamu alaikum.
Salamu.
Haki yake sio? Apewe. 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 Apewe.
Asanteni.
Sawa. Lunch juu yangu bana.
Mashallah. Shukran.
Upande wa cowrie shells, vibofu tuko pamoja. Cowrie shells na balloons. Majaji wangu wamenipa jina la Steven Munyoki. Steven Munyoki yuko hapa. Apewe. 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 Majaji hawajapendelea, sio? Sawa sawa bana. Lunch juu yangu bana. Haya, mwisho fanfare. Fanfare. Fanfare mupo? Mkono juu. Wanne. Aha. Haina shida. Majaji waliangalia. Majaji waliangalia. Majaji waliangalia. Wakachungulia. Wakachungulia tena. Wakaangalia tena. Wakaona jamaa anaitwa Michael Odipo apewe.
Take photo, one photo. One photo, please.
Ako sawa? Ako sawa? Apewe. Apewe. Safi safi. So hapa leo kila mmoja ni mshindi, si ndio? Tunaendelea na program zetu za Monday. Every Monday kila group tuendelee kufanya usafi. Leo ni mwanzo tu kwa udogo, lakini kadri tutakapoendelea, nataka next Monday ya July, hii ni June sio? Ya July, wewe pia nawe uwe mshindi. Nani angetamani kuwa mshindi na yeye? Sote tuwe washindi, si ndio? Kwa hivyo sisi tuachie hapo, tupate mmoja wetu atushukurie Mwenyezi Mungu kwa yale mazuri ametutendea. Tumeanza pamoja na tumemaliza pamoja, si ndio? Tupate mwenye atatupatia maombi.